Wakajua Simba hii akina Mpanzu hii hatuiwezi. Tufanyeje? Tuanzishe vurugu. Mbona wameamua kuanzisha vurugu sio 2018 hivi hivi? Yanga sisi tunawajua vizuri. Tukisema hivi Yanga tunawajua. Yanga washazidiwa wanaanzisha vurugu.
Moja ya kauli ya mashabiki wa Young Africans wanasema kama viongozi wa Young Africans watapeleka timu uwanjani tarehe ikipangwa na bodi ya ligi, viongozi wajiuzuru.
Vurugu. Hiyo ni mbwembwe tu. Kwa nini nakwambia ni mbwembwe? Yanga walituaminisha sisi kuhusu Morrison. Wana urudisheni nyuma. Kuhusu nani? Morrison, kwamba Morrison mikataba yake imeenea mpaka mwanasheria wao watu wakaenda kushinda pale TFF kama mnakumbuka, wakapigwa chali. Yanga wamekutuaminisha kuhusu Kagoma kwamba Kagoma ni mali ya Yanga na mikataba yote wanayo, wakapigwa chali. Yanga wamekutuaminisha sisi kuhusu Ngoma kwamba shamalizana nao, wakaja wakapigwa chali. Sasa leo utawashangaa Yanga kwa hilo wanaong'ang'ania. Sasa Yanga sisi tunawajua vizuri toka siku nyingi. Ni watu wa bla bla. Timu ya mpira Tanzania ni Simba. Yanga ni timu ambayo ilileta uhuru, ingebidi kwa sababu Yanga waliamua walete uhuru. Baada ya kuleta uhuru ingebidi Yanga ivunjwe. Si kama harusi. Harusi ikishapatwa kamati, baada ya harusi kamati inafanyaje? Inavunja kamati.
Mchungaji, kwa kumalizia, labda mchezo wa leo,
Sasa mpaka leo ndio vituko tunaviona hivi. Tunaona vituko ambavyo si vya kimpira. Uwanjani mnafuata nini? Mimi kitu kimeshangaza sana. Eti wanasema tunataka point 3, utapewa na nani? Kwa sheria ipi? Wamejazana pale mpaka sasa hivi wako pale, wanasema hatutoki hapa mpaka tuambiwe kwamba pointi zetu 3 tutapateje? Kwa nani?
Mchungaji, mchezo umemalizika. Joshua Buda Mutale anaonekana kuwa mwana.
Bado ila Yanga hujanielewa. Mimi nao watu. Nasemeje wamefuata nini kule? Kwa sababu ipi?
timu inakwenda Misri mchungaji, timu inakwenda Misri mchungaji,
Unachukua nakwambia hivi hujanielewa. Kule mambo ya Misri kule achana nayo. Mimi hao watu wanashangaza, watu wa Yanga Afrika. Wanatuharibia mpira wetu.
mazoea mchungaji,
Si ndio nakueleza mimi kwamba hivi Yanga mimi siwashangai kwa mavituko ambao wanavifanya kwenye nchi hii.
na sisi tumekuelewa mchungaji, timu inakwenda Misri.
Mmenielewa mpaka hivyo? Ah, twende kwenye game, twende kwenye
Mpanzu anatoka kama anachechemea hivi, labda iwatishi hivi.
Hapa hakuna mchezaji aliyeumia. Kwanza uelewe namba moja hiyo. Pili, bwana mdogo yule namba 5 kashapona.
Shemalo, umemwona juu pale.
Chemaloni. Si umeelewa? Kipa kama kawaida ulimuona? Ulimuona bwana kwa timu ya na Uganda. Timu imeenea. Kwa hiyo sisi tunategemea mechi ya marudiano Simba kule atatoa, mimi ninavyojua mimi. Simba kule atashinda 2-1. Hii tembea nayo.
Maono yako,
Simba atashinda 2-1. Dar es Salaam hapa Simba atashinda goli. Simba akaenda robo finali.
anafunga nani?
Sasa uliza nusu finali Simba anaendeje?
Anafunga nani?
Ah bwana, haya kufunga bado. Sikiliza naenda kueleza mimi. Mbona tukienda hapo mnataka kukimbia, mnakimbia mnaenda wapi? Jishindani nyinyi waandishi nyinyi ni Yanga, mkiambiwa vitu vya kweli mnakimbia, mnakimbia mnaenda wapi? Kwa hiyo kwa ujumla kwamba mechi inayofuata ya Simba Sports Club ambayo tena kufanya mechi ya marudio, Simba anaenda kushinda 2-1. Watu wamecheza ligi kuu karibu nusu wachezaji wote wamecheza ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi ambao ni si wachezaji ambao unaona kwamba ni wageni wa mechi kubwa kama hizi. Ni wachezaji ambao ni wazoefu. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ilikuwa ni ngumu, tulistahili kushinda goli nyingi lakini tulikutana na ugumu maana wachezaji wengi ni wazoefu wa kucheza na timu kubwa.
Joshua Mutale Budo hatimaye amefunga leo, lakini pia amekuwa man of the match. Kiwango chake mchungaji umekionaje?
Ndio mpira jinsi ulivyo. Kuna kipindi mpira unakukataa, kuna kipindi mpira unakubali. Leo mechi ya leo imemkubali, chochote anachofanya kilikuwa kinakubalika. Mbaya zaidi akawa mchezaji bora wa mechi hii. Kwa hiyo muda leo kaonyesha kitu cha pekee. Leo kajituma mpaka watu wameshangaa.
Hata umefurahi, umeshangazwa, hujaamini mchungaji
Tumefurahi. Na hata washabiki wamefurahi wa Simba. Kwa sababu tulimtegemea yeye siku zote ni mtu ambaye ni wa kudondoka dondoka kufeli, lakini leo kaonyesha kitu kikubwa sana.
kwa kufeli kwa hiki alichokionyesha leo mchungaji, maana wengi walikuwa wanamtukana kama ulivyosema, na wengi wakiongea maneno mabaya kwake, na wengi walikuwa wanasema kuwa mwisho wa msimu huu hawamtaki ndani ya Simba Sports Club. Unawaambia nini sasa kwa kiwango alichokionyesha?
Kwa dakika hizi amechelewa. Too late kwa sababu ligi bado mechi ngapi? Mechi kama 6, 7, 6, 8 mechi ligi ishe.
Nane
Kwa hiyo ukiangalia hata sio first 11 ya timu ya mwalimu. Kwa hiyo ni mwalimu mwenyewe kama atamhitaji ataendelea kuwa naye kwa sababu anayeamua mchezaji aendelee ni mwalimu.
Lakini nyinyi kama mashabiki safari mnasema ya Budo kuondoka ndani ya Simba ipo pale pale.
Kiukweli naona ndo amefikia mwisho. Naona anaelekea mwisho. Lakini tuache mwalimu mwenyewe atasema nini. Mwalimu mwenyewe atakuja kuamua kwamba mechi itaendeje.
Mchungaji, leo waziri wa michezo amekutana na viongozi wa Simba Sports Club pamoja na viongozi wa Yanga pamoja na wale viongozi wa bodi ya ligi. Kwanza mkutano huu umeusikia
Mkutano huu nimeusikia, lakini kwa ujumla kwamba Yanga wanafanya uhuni, wao washabiki wanafanya uhuni. Wameenda pale nje wamejazana eti wanataka point 3. Za nini? Na kwa sababu ipi? Na kwa sheria ipi wapewe? Mechi itawekwa kama ataamua wataamua sije, Simba atapewa point 3. Yeah.
mchungaji, kwa mashabiki wa Young Africans kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa pale nje ya geti kushinikiza dabi isichezwe, inaweza ikawa isilete faida kikao chochote kilichofanyika leo hii?
Wala hawezi kuzuia chochote. Yaani kwa kifupi tu, wala hawana uwezo wa kuzuia chochote. Yanga Afrika mimi nawajua Yanga Afrika ni watata wakorofi. Ukorofi wao huu unaenda kuwanyima point 3 kwa sababu tarehe itapangwa, najua na uwanjani hawataenda. Tarehe itapangwa.
Kwa msimamo alionao, tarehe itapangwa, hawataenda uwanjani, refa atakuja atapuliza mara tatu kipenga, Simba anapewa pointi 3, Simba bingwa.
Mchungaji, tuliwasikia kwanza wazee wa Young Africans wa mikoa mbalimbali wametoa matamko yao, lakini siku ya jana nao viongozi wazee wa Simba nao nyinyi wazee wenu wametoa matamko lao, walichokisema umekisikia. Hii ndio ile sinema ambayo alikuwa anasema Rais Karia.
Yanga wanaambizana, bwana wasongea, mbona tuwaoni? Nao kesho wanajitokeza. Jamani wa Mtwara tuwaoni? Mbona hatusikii? Yaani ni kitu ambacho wameweka kama ajenda. Sasa ni kitu ambacho hakitawezekana. Sheria na kanuni lazima zifuatwe. Wenye wajibu wa kuvunja mechi ni bodi ya ligi na wametoa kanuni zao. Sasa wao wamevunja, wao wanakataa. Wanakataa kama nani? Ndio hilo swala, ndio swala la kujiuliza hilo. Leo vijana wameenda pale wanashinikiza eti oh, tunataka tupewe pointi 3. Na nani utapewa? Sheria lazima ifuate mkondo wake. Kwa hiyo mimi naamini serikali itapanga siku ya mechi. Yanga kama hata
Muna kuhisi master nanga ndio tunaongea pale, ile ni mwemuko, eza mwemuko kaka, eza lika susute. Ile ni mwemuko, hamuna kitu ingine master nanga. Ile ni mwemuko. Haya, machi sababu iliyopelekea machi kuahirishwa kitu gani? Simba ameenda pale kikanuni kufanya mazoezi, wamefanywa vurugu. Baada ya kufanywa vurugu, viongozi wao waka screenshot anwani ya TFF wakaposti mtandaoni zao, wa Alikamwe wa Priva wanane, wakasema kama mna malalamiko pelekeni wapi? TFF. Na kweli sisi tukachukua hiyo ushauri, tukachukua malalamiko zetu tukapeleka kwa wasimamizi TFF, bodi ya ligi. Wao walivyopitia wakaona pana haja hii machi kusogezwa mbele. Imesogezwa mbele, imesema hamuna machi. Unachukua timu unapeleka uwanjani. Hamuna maafisa wa michezo, hamuna marefali, unataka point, manake hamuna match, unaingia uwanjani pale na kitu gani alafu unataka upewe point 3. Hiyo point 3 ya wapi? Match ipi? Ya chumbani? Match ya wapi? Unataka eti nimenyimwa haki. Haki gani? Hiyo haki. Pale kama palikuwa na marefari wako pale baada ya 30 minutes, dakika 30 hawajatokea wapinzani, refa ndio anaamua ile match iishe, mpinzani anapatiwa goli 3 pamoja na point 3. Sasa hiyo kitu haikutokea, manake match haitambuliki na bodi ya ligi. Na leo hii Yanga wakisema kwamba wanataka TFF iondolewe, hawatambui viongozi wa bodi ya ligi. Kweli? Yani timu moja ndio itoe viongozi. Ligi inao timu ngapi?
16.
Ya Tanzania iko chini ya bodi ya ligi. Alafu kuna ligi ya Championship iko chini ya bodi ya ligi na ina timu ngapi?
16.
Alafu timu moja itoe viongozi. Timu 32 zote zinasema nini kuhusiana na viongozi wa bodi ya ligi? Hawajasema Yanga hasa nani? Kwamba Yanga ndio itoe viongozi wa bodi ya ligi kwa sababu ambao hata haeleweki. Kuna mtu amenufaika na Yanga, amenufaika na bodi ya ligi kama Yanga. Machi ngapi tunaona inafanyika uovu, vitu ya pembeni pembeni kwa sababu ya wao. Alafu tena tu mnakuwa hapa mnaongea za maloba loba za nini?
Au sio?
Acha maswala za mwemuko, tusogee mbele, tufuate kanuni na serikali iwachukulie hatua kali viongozi wa Yanga.
Asante. Bwana, kama naendelea mimi.